Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni katika mwendelezo wa darasa zetu, lakini pia ni kushauri kama bado hauja subscribe, hakikisha una subscribe, lakini una like video hii na kukomenti na kushare ili watu wengine waweze kupata faida. Ndugu yangu mtazamaji, leo tutazungumzia kisa tuna ajuza, kisa cha bibi kizee fakira ambaye ni fukara, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwezesha kujenga msikiti. Bibi kizee fukara aliyejenga msikiti. Ndugu zanguni watazamaji, katika zama zilizopita kulikuwa na mfalme mmoja ambaye alikuwa akimiliki kijiji. Yeye alikuwa kiongozi katika kijiji kile, katika salafu saleh, katika waja wema huko waliopita. Huyu bwana alikusudia kujenga msikiti, lakini katika ujenzi wa msikiti huo asichangie mtu yeyote, hata kipande cha tofali au kipande cha nondo. Subhanallah, alhamdulillah. Yule bwana akaita wafanyakazi, akawalipa, wakajenga msikiti mpaka ukakamilika. Walillahi alhamdu. Baada ya kukamilika, akawaambia vijana kwamba ule msikiti waupe jina lake, yani msikiti uitwe jina lake. Vijana wakaandika, msikiti ukawa unaitwa jina la bwana mkubwa. Siku moja wakati amelala mfalme, baada ya kukamilika kwa ujenzi wa msikiti, akaoteshwa kwamba malaika wameshuka, wa masahu ismahu, wakafuta jina lake, wakataba au katabu ismu almar'a, alafu wakaandika jina la mwanamke. Mheshimiwa kulipokucha hakuielewa ile ndoto, akaita vijana wake akawaambia, kaangalieni bado jina langu lipo au limefutwa? Wakaenda wakatazama, wakalikuta jina lake. Wakarudi wakamwambia, mheshimiwa, jina lako bado lipo, halijafutwa. Siku ya pili yule mheshimiwa amelala, akaota tena kwamba malaika nazalu mina samaa, wameshuka kutoka mbinguni, wamefuta jina lake, wameandika jina la mwanamke. Kulipokucha, bwana mkubwa mfalme akaita tena vijana akawaambia, kaangalieni bado jina langu lipo ama limefutwa? Vijana kwenda kuangalia, wakakuta jina lake bado lipo. Wakaja wakamwambia, jina lako bado lipo. Siku ya tatu mheshimiwa amelala, akaota tena kwamba malaika nazalu mina samai, wameshuka kutoka mbinguni, wakafuta jina lake, wakaandika jina la mwanamke. Subhanallah. Hii mara ya tatu, ndugu zanguni watazamaji, kulipokucha mheshimiwa akawaita vijana wake akawaambia, nitafutieni katika kijiji hiki ni nani, msichana gani, mwanamke gani mwenye jina hili. Walillahi alhamdu. Akatafutwa, kumbe maskini ya Mungu alikuwa ni bibi kizee fukara kabisa. Bibi wakati anaitwa, subhanallah, kwanza aliogopa, alitetemeka, lakini akajikaza, akaenda kumsikiliza mheshimiwa. Kufika kwa mheshimiwa akaulizwa, mheshimiwa anamuuliza bibi, as'aluki billah madha sanati fi binai hadha almasjid, na kuuliza ewe bibi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na uniambie ukweli, umechangia nini wakati wa ujenzi wa msikiti huu? Bibi akamwambia mheshimiwa, wallahi sikuchangia chochote, kwa sababu kwanza mimi ni mzee, lakini pili ni fukara mimi, lakini tatu, wakati unatangaza kwamba asichangie mtu katika ujenzi wa msikiti huu, mimi nilisikia tangazo lako na nimeliheshimu mheshimiwa, sijachangia chochote katika ujenzi wa msikiti huu. Subhanallah. Mheshimiwa akamuuliza mara ya pili, mara ya tatu, bibi akamwambia isipokuwa. Mfalme akamwambia ehe, ilikuwaje? Akamwambia nakumbuka siku moja nilikuwa napita karibu na msikiti wakati unajengwa, nikamkuta mnyama ambaye alikuwa akibebeshwa mizigo ya ujenzi wa msikiti huu amefungwa kwenye nguzo na karibu yake kuna chombo kina maji.
Na yule mnyama alikuwa na kiu siku hiyo, lakini hawezi kuyafikia yale maji kwa sababu kamba yake ilikuwa fupi. Bibi anamueleza mheshimiwa akamwambia, ninachokumbuka mimi nilichokifanya ni kumsogezea bakuli ya maji akanywa mnyama ambaye alikuwa akisaidia kubeba vifaa vya ujenzi wa msikiti ule. Basi mheshimiwa akafurahi sana na akamwambia bibi, kwa sababu jambo lako ulilifanya kwa ajili ya Allah, Allah amekukubalia. Na mimi kwa sababu nilifanya ibada kwa kutafuta sifa kwamba watu waite msikiti wa fulani mpaka nikaupa jina langu, wallahi Mwenyezi Mungu hajanikubalia. Mheshimiwa akamwambia bibi, kuanzia leo nawaamrisha vijana wangu wakafute jina langu na waandike jina lako. Ya subhanallah. Ndugu yangu mtazamaji, angalia bibi kizee, fukara, maskini, hajachangia hata tofali, hajachangia hata kipande cha nondo, lakini kwa sababu alifanya jambo lake kwa ikhlasi, alimpa mnyama maji ambaye alikuwa akibebeshwa mizigo ya ujenzi wa msikiti. Hem, niambie wewe mwenye kujitolea nondo, wewe mwenye kujitolea bati, wewe mwenye kujitolea mbao, utakuwa na faida gani mbele ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya ujenzi wa msikiti? Ndugu zangu watazamaji, kujenga msikiti ni sunna miongoni mwa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipoingia Madina tu, jambo la kwanza alijenga msikiti. Lakini kadhalika kujenga msikiti, kuchangia katika ujenzi wa msikiti ni kuchangia katika ujenzi wa msikiti ni dalili ya usahihi wa imani ya Muislamu, ni dalili ya usahihi wa imani ya mtu. Kuchangia katika ujenzi wa msikiti ni dalili ya imani. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, katika sura ya 9 aya nambari 18, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, anasema innama ya'muru masajid Allah man amana billah, kwa hakika wanaojenga misikiti ni wale watu wenye imani. Kwa hivi kujenga msikiti, ndugu yangu mtazamaji, ni katika alama, ni katika dalili za imani. Lakini kadhalika kujenga msikiti ni sadaqatun jariya, ni sadaka yenye kuendelea. Maana yake hata wewe baada ya kufariki, baada ya kufa, watu wakiendelea kuswali katika ule msikiti, unaendelea kuandikiwa thawabu. Lakini kadhalika kujenga msikiti ni ibada miongoni mwa ibada kubwa kabisa. Kwa hivyo nawahusia na kuihusia nafsi yangu, tuwe ni wenye kujitolea, tuwe ni wenye kujitolea katika mambo mbalimbali ya khairat, katika ujenzi wa misikiti, madrasa na mambo ya kheri, kuchangia mayatima na kadhalika, ili tuweze kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.